Na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Karibu kwenye semina inaitwa Siri ya Jina Lako. Mimi naitwa Mwalimu Frenki na kukaribisha sana kwenye sehemu ya pili ambayo inasema mafunguo tano kuhusu jina lolote. Funguo tano kuhusu jina lolote. Hapo utaenda kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuelewa. Haleluya. Kwanza tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema hii na kibali chako. Tunaomba ukatufundishe, tawala fahamu zetu tukaelewe kile ambacho umekusudia. Amina. Karibu sana. Funguo tano kuhusu jina lolote. Haleluya. So nitaenda kushare na wewe funguo tano ambazo ni za msingi sana. Namba 1, mwanadamu yoyote kabla hajazaliwa ana jina kutoka mbinguni. Mwanadamu yoyote kabla hajazaliwa ana jina kutoka kwa Mungu. Mwanadamu yoyote kabla hujazaliwa kuna jina lako tayari. Na hilo jina linakuwa sawasawa na kusudi. Jina lako linakuwa limeambatanishwa na kusudi ambalo Mungu anakuwa ameliambatanisha lile kusudi kwenye jina. Shetani akitaka kuharibu kusudi lako, ana njia nyingi za kufanya. Moja ya njia huwa analigeuza jina. Anageuza jina. Maana yake wazazi wako kama hawana mahusiano na Mungu, atatumia mawazo yao kupata jina ambalo linaenda kupinga kusudi. Kumbuka, pale ambapo jina lako litasema wewe ni mtawala au wewe ni jiwe, alafu shetani akaweka wewe ni uwele, maana yake nini? Ameharibu hatima. Jina na kusudi vikichengana, maana yake tayari kusudi lako limechezewa. Naomba nikusomee Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ili andiko ukilisoma vizuri utagundua Mungu anazungumzia jina, alafu anakuja anazungumzia kusudi hapo hapo. Anapoanza anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake ni kwamba nilikupa jina, ulikuwa na utambulisho fulani. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake kusudi la Yeremia lilikuwa kuwa nabii wa mataifa. Kusudi lako ni kuwa mtu fulani na jina unapewa. Mungu anakujua. Kukujua maana yake kuna jina ambalo amekupa na kusudi linaambatanishwa sawa sawa na jina. Amen. Lazima uelewe hiki kitu. Ukisoma vizuri utagundua kwamba maana ya Yeremia Kiebrania maana yake Yawe huinua. Kwa ni jina limetoka kwa Mungu kwa sababu maana ya jina ni Bwana huinua au Bwana hutuma. Ndio maana inaanza ni mtume nani? Okay? You have to know, unatakiwa ujue hapa kwamba Yeremia lilikuwa jina la kusudi. Ndio maana Mungu anapata uhalali wa kuja kusema naye. Sijui umenielewa mpaka hapo. Maana yake ni hivi, Yeremia hakuzaliwa kwenye familia ambayo hawakumjua Mungu. Ni watu ambao walijua hizi siri. Remember, kumjua Mungu sio kiwango cha chini, kiwango cha juu cha kumjua Mungu ni kwamba unaweza kupiga magoti ukaomba na Mungu akakupa jibu. So hapo umejifunza nini? Maana yake ni hivi, Mungu hutupa majina yetu yeye, kwa sababu yeye ndiye anayeweka kusudi ndani ya mtu na sio shetani. Kazi ya shetani ni nini? Kazi namba 1 ya shetani ni kuharibu hatima za watu, kuharibu makusudi ya watu. Yaani kuhakikisha mtu anaishi kwenye maisha ambayo Mungu hajampangia, kuishi maisha ambayo script ya mbinguni inasema hivi, yeye ageuze uishi kinyume chake. Hii utajua kwa sababu gani? Moja ya njia anayoitumia shetani ya kuharibu kusudi za watu na hatima za watu ni jina. Ili alifanya hili kwa Petro. Unajua kabla Yesu hajampa jina Petro, sawa, alikuwa anaitwa Simoni. Na ukisoma Simoni maana yake ni bua, kitu chepesi. Bua sijui mnaelewa maana yake, au uwele. Okay? Na hiki ni kitu chepesi ambacho unaweza ukakipuliza. Yesu anakuja kumbadili, anamuita Petro au jiwe, yani Kefa. Unajua kwa nini? Kwa sababu jina alilopewa la Simoni alikutoka kwa Mungu. Baada ya shetani kujua kusudi la Petro, shetani akacheza na mawazo na akili za wazazi wa Petro.
Kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika ni kwamba akawachezea fahamu zao au akatumia mizimu. Hapa ndo utasikia tumuulize bibi, ujue bibi mwenyewe anaabudu miungu au ni mchawi. Umenielewa? Anakupa jina na lile jina moja kwa moja linakuwa limetoka kwa nani? Kwa miungu, kwa shetani. Kwa Simoni lilikuwa jina ambalo halikutoka kwa Mungu, lilitoka kwa miungu. Umenielewa? Lilitoka kwa nini? Kwa miungu. Kumbuka Waisraeli ni mmoja wa watu ambao wanaabudu miungu mpaka leo. Yes. So lazima nikwambie hiki kitu ili uelewe. Yesu anabadili jina kwa sababu alikuja kugundua rohoni kwamba ili jina lilopewa linapinga kusudi. Kusudi la Petro ilikuwa ni nini? Mwamba ambao juu yake kanisa litajengwa. Alikuwa ni kiongozi mkuu wa kanisa. Maana yake ili aweze kuwa kiongozi ilikuwa ni lazima awe mwamba, awe jiwe. Shetani alijua hilo, ndio maana akabadili. Maana yake bila Petro kubadilishwa jina angesumbua. Na ngoja nikwambie, unajua kwa nini alibadilishwa jina? Alibadilishwa jina baada ya kuwa na maarifa. Baada ya kuulizwa lile swali, watu wanasema, okay, watu wanasema mimi ni nani? Na wewe Petro unasema mimi ni nani? Baada ya kumjibu Yesu baada ya Petro kujibu lile swali, Yesu anambadili jina pale pale. Maana yake ni nini? Alifikia hatua fulani ya maarifa ambayo aliona okay, it makes sense sasa. Yuko tayari kuishi kwenye kusudi. Ngoja nikwambie, huwezi ukaishi kwenye kusudi lako kama hujafikia maarifa ya lile kusudi. Impossible. Ngoja nikwambie, ili uweze kuwa nabii lazima uwe na maarifa kuhusu unabii. Mungu aweze kuoperate na wewe kama huna maarifa. Ngoja niwaambie, mimi nimezaliwa nikapewa karama ya uponyaji. Umenielewa? Ila hiyo karama imekuja kufanya kazi baada ya miaka mingi sana. Kwa nini? Baada ya kukaa darasani na kuwa na maarifa kuhusu huyu Mungu. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Kama haujui kuhusu biashara, my friend, kama hujakaa chini ukajifunza kuhusu biashara, watu wanafikiri inakujaga tu, hauwezi kuwa huyo mfanyabiashara mkubwa. Maarifa ni kizuizi cha karibu kila kitu. Ndio maana tunaona Yesu anabadili jina Petro baada ya kuona Petro kuna ufunuo amepata, kuna maarifa amepata ambayo sasa ni mlango wa yeye kuishi kusudi. Sema amina. So shetani kumbe anaweza kumpa mtu jina. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina la Simoni lilikuwa linapinga kusudi la Mungu. Aliyempa jina ni shetani kupitia wazazi. Kitu cha pili kwenye hii mifano, tupo sehemu ya kwanza, nimekuambia mwanadamu yoyote kabla hajaumbwa, kabla hajazaliwa, kabla mimba haijatungwa, anakuwa na jina tayari kutoka mbinguni. Okay, nikakupa mfano wa Petro. Nikupe mfano wa Abrahamu. Unaweza ukasoma ile Mwanzo 17 yote, itakusaidia. Utaelewa kitu kimoja. Utagundua kitu kimoja, naomba nikusomee. Wale ambao wanafuatilia kwenye madhabahu, niliwahi kuwaandikia kitabu cha mwongozo wa kutenganishwa na mizimu. Na leo nitakuelekeza kiufupi. Mwanzo 17:5, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Abraham ilikuwa ni baba wa taifa tu, okay? Yaani Ibrahimu ikaja kuwa baba wa mataifa mengi. You see? Maana yake ni hivi, jina Abraham halikutoka kwa Mungu, ndio maana Mungu akalibadilisha. Umenielewa? Mungu alibadili jina Abraham kuwa Ibrahimu kwa sababu lilikuwa linapinga kusudi la Ibrahimu kuja kuwa baba wa mataifa mengi. Maana yake ni hivi, jina hili lilikuwa linamwambia kwamba wewe utakuwa tu baba wa kipande hiki, lakini lilimzuia maana yake kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya! Mpaka leo hii Ibrahim ni baba yetu kwa njia ya imani kupitia jina. Kama jina lisingebadilishwa, asingefikia hilo kusudi ambalo amelifikia. Kama Petro asingekuwa Petro, tusitegemee angefikia hilo kusudi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ngoja nikwambie ukweli. Uhakika wa Ibrahimu kuwa jina alipewa na mizimu ni kwa sababu familia ya Tera ambako alitoka walikuwa wanaabudu miungu. Soma kitabu cha Yoshua utaelewa. Tera alikuwa mwabudu miungu ambaye ni baba yake. Wakaldayo, soma kitabu cha Danieli utagundua Wakaldayo walikuwa wachawi na washirikina wasoma nyota. So jina Abraham lilitoka kwa baba yake. Abraham lilikuwa ni jina ambalo lilitoka kwa baba yake ambaye aliabudu miungu, maana yake lilitoka kwa miungu. Na lilikuwa limewekwa mkwamo kwamba sawa, si unataka kwenda hadi hapa, hautafika, utaishia hapa. Kuna watu majina yenu yamewapa mipaka.
msifike sehemu. Umenielewa? Yes. Jina linaweza likachora mpaka. Ibrahimu aliwekewa mpaka kwamba sasa utakuwa baba, lakini sio mataifa mengi. Taifa moja linakutosha. Sijui unanielewa mpaka hapo. Na usipokuwa makini utarizika. Ndio maana tuna watu ambao ni watumishi wamerizika kuwa watumishi wa kijijini kwao, wa mkoa waliopo. Kumbe Mungu alitaka wawe wa kimataifa kwa majina waliopewa. Na hapo huwa jamaa anajificha. Anajificha vizuri sana. Kwenye jina, anajificha vizuri sana. So lazima ugundue hiki kitu. Yesu anapewa jina lilimaanisha mkombozi. Kasome Mathayo 1:21. Hakuja kuwakomboa watu dhidi ya dhambi. Ukisoma jina la Yohana kwa mfano, Kiebrania ni Yohanani, yani maana yake Mungu ni mwema. Unaweza ukasoma Luka 1:13. Haleluya. So kusudi la mtu ni jina. Sijui ukasahau hapo. Maana yake ni nini? Kama ambavyo Mungu anakuumba ukiwa na kusudi, moja kwa moja anakuumba ukiwa na jina. Ngoja nikwambie, shetani anaweza kujua. Unaweza ukajiuliza, sasa shetani kwa nini alikuwa anabadili majina? Ukweli ni kwamba shetani anaweza kujua jina lako. Anaweza kujua kusudi. Yaani yeye anacheza na kusudi. Jina anaweza asilijue kwa sababu ni siri ya Mungu. Ila kusudi lako anaweza kujua. Unajua kimaandiko kwa sababu gani? Wale wasoma nyota utagundua walijua kusudi la Yesu ni mfalme kabla mtu yeyote hajajua. Hawa mamajusi walikuwa wasoma nyota. Remember, walikuwa bado hawajaokoka. Waliokoka baada ya kuonana na Yesu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kitu gani? Hii inamaanisha kwamba shetani anaweza kujua kusudi. Na akishajua kusudi anajua kwa hili kusudi, mfano kusudi si la kuwa baba wa mataifa mengi. Ana diverge, anakupa jina ambalo linamaanisha baba wa taifa. Na akitaka kukuharibu kabisa, anatafuta jina ambalo halihusiani na baba. Inaweza hata likawa mwizi kama Yakobo. Yakobo ijulikana atakuja kuwa baba, atakuja kuwa baba wa taifa la Israeli. Umenielewa mpaka hapo? Jamaa alivyoona hivyo, unajua alimpa jina gani? Yakobo akapewa jina Yakobo, yani mdanganyifu, tapeli. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Hii ilikuwa yote mipango ya adui. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Haleluya. Hii ikusaidie wewe kuelewa kwamba jina ni kitu cha msingi sana. Okay? So namba 1 tumeelewana. Namba 2 naomba uandike, jina hubeba roho au tabia. Jina hubeba tabia au roho. Jina ni tabia, lakini jina ni roho. Ngoja nikuelezee kitu. Lazima ujue kwamba jambo lolote lile, tabia yoyote unaoanza kuifanya inaanza kama tukio. Kwa mfano, ili uwe na roho ya uzinzi, utazini mara ya kwanza. Sawa eh? Hilo ni tukio la uzinzi. Aha. Then ndio maana unatakiwa uwe makini sana. Mara ya pili utakachofanya ni nini? Na hii inaitwa dhambi. Sawa eh? Mara ya pili utafanya, afu utaona mbona kama ni kitu kizuri. Utafanya tena na utafanya tena na tena. Sasa ukishafanya mara ya kwanza ni tukio, ukirudia inakuwa tabia. Ukiendelea kufanya ni tabia. Ikizidi ikakorea, ile tabia huwa inakomaa, inakuwa roho. Ikishakuwa roho hiyo utajaribu kuacha na hutaacha. Ukiona unajaribu kuacha uzinzi lakini unashindwa kuacha, imeshainuka, imekuwa roho, sio tabia tena. Useme ana tabia ya uzinzi, ana roho ya uzinzi. Angekuwa na tabia angeweza tu kuacha. Umenielewa? Ndio maana lazima uwe makini sana. Unapoona kuna kitu unakifanya, ukifanya dhambi mara moja usiruhusu kufanya tena. Watu wengi wanasema nitatubu. Nataka nikwambie hiyo dhambi baadaye itageuka itakuwa roho na itakusumbua. Umeelewa? Hapo utahitaji kufunguliwa. So jina, naposema jina ni tabia au ni roho, maana yake lina uwezo. Kumbuka roho inaweza, mfano mtu mwenye roho ya uzinzi maana yake atafanywa azini hata kama hataki. Maana yake jina likiwa ni roho au tabia, maana yake lina uwezo wa kuendesha mwenendo, lina uwezo wa kuendesha maisha yako. Umenielewa? Ngoja nikwambie, kuna watu walipewa majina ya bibi zao. Yale majina bibi zao waliishi maisha fulani kiasi kwamba yale majina, unajua jina unaweza ukalifanya wewe likawa lina tabia. Okay, ngoja tutaongea hapa mbele kidogo. Lakini nataka nikwambie jina ni roho au tabia. Maana jina linaweza likaendesha aina ya maisha. Linaweza likakufanya uishi maisha fulani kwa sababu ni roho. Roho ikikaa ndani yako inakupelekesha. Umenielewa? Hao watu wanaozini waulize. Kuna muda anasema kabisa naacha, ila baada ya muda anarudi. Maana na jina lina uwezo wa kufanya hivyo.
Utatamani kuwa mtu fulani, lakini jina linakwambia no, wewe uko hapa. Why? Jina ni roho. Umenielewa? Na roho yoyote huwa inaonekana vipi? Kwa tabia. Ukishaona mtu ana tabia fulani, ujue nyuma yake kuna roho. Niliwahi kuambia hivi, Mungu unayemwabudu anaamua tabia ulionayo. Ukiona mtu yupo kwenye dini fulani, jinsi anavyoabudu zaidi ndo anakuwa katili zaidi, ndo anakata vichwa zaidi, akifikiri anamtetea Mungu wake. Maana huyo Mungu anayemtetea ndo ana tabia hizo za kukata vichwa, ana tabia hizo za chuki, ana tabia hizo za hasira. Ndio maana kuna watu wanaabudu miungu ambao hawaijui na wanaingiaga kwenye majengo hayo. So jina ni roho, na roho inaonekana kwa tabia. So ukishaona mtoto wako ana tabia fulani, moja ya njia ambayo unaweza kuangalia pia ni jina. Sisemi kwamba tabia basi inakuwa reflected na jina peke yake. No, kuna sababu nyingi. Lakini leo tunazungumzia nini? Jina. Rudi kwenye jina. Muda mwingine angalia jina. Ngoja niwaambie, kuna watu mnawaita watoto wenu Diana. Ukisoma kwenye Biblia, Diana ni mungu wa kike. Wewe umeona tu mtu anaitwa Diana, hujui hata maana yake, unachukua. I'm telling you, huyu tayari amefungua mlango wa mizimu. Kama kuna mizimu kwao, yani yanakuja yanakimbia yanafurahia. Why? Kuna uhalali, kuna kanuni ya uhalali. Kwa sababu kanuni ya uhalali iko wapi? Ipo kwenye jina alilonalo. Kama hatabadilishwa huyu jina, Mungu hawezi kuingilia. Unadhani kwa nini Mungu alikuwa anabadilisha majina? Kwa sababu kama hayatabadilishwa, hata yeye alikuwa hawezi kuingilia kati. Umenielewa mpaka hapo? Yaani kuna tabia, kuna roho zitakutesa mpaka jina lako limebadilishwa. Na sio kwenye makaratasi tu. Umenielewa? Ni maombi maalum ya kubadilishwa jina. Na lazima huyo mtumishi apige chini, apige magoti aombe, Mungu naomba unipe jina. Umenielewa? Mungu anaweza akampa jina, aitwe mtu fulani. Nataka nikwambie, mapepo haya yanachukia kuliko unavyofikiria. Kwa sababu mwenyewe uhalali alionao ni kupitia jina. Yaani roho iliyo nyuma ni hizo roho sasa. Kwa hiyo ukibadili jina maana yake umemtenganisha kwa maombi. Sio kusema tu kuanzia leo utaitwa hivi, no, kwa maombi. Sema amen. Hallelujah. So jina hubeba roho. Maana yake ni hivi, ukilisi jina la mchawi, umelisi na uchawi, yani roho ya uchawi nyuma yake. Ndio maana lazima uwe makini. Watu mnaita tu huyu mfano kwenye jamii yetu huku sisi kwamba mtoto wa kiume ukianza kuzaa baba anaanza kumpa jina. Anampa jina la baba yake, yani babu. Yani ni kama ka desturi. Akizaliwa yule mwingine upande wa mama wanaangalia kama ni wa kike anachukua jina la mama yake. My friend, Biblia nzima hakuna utaratibu kama huo. Yohana alipokuwa anazaliwa, Yohana Mbatizaji, ndugu zake unajua alianza kusema ni mashangazi. Mashangazi anasema jina tunalompa sisi ni hili. Mama yake akakataa hilo, hayo majina hapana, jina lake ni Yohana. Wakauliza, mbona kwenye ukoo pande wa baba yake hakuna mtu mwenye jina kama hilo? Maana yake walikuwa na wenyewe na kadesturi kwa kwamba mtoto wa kwanza jina anayetoa ni nani? Ni baba. Kwa walitaka jina linalotoka kwenye ukoo wa Zakaria ambaye ni baba yake. Ngoja nikwambie, Zakaria alikuwa kuhani lakini bado Mungu alizuia. Yaani alikuwa padri, alikuwa mchungaji, lakini bado alikataa kuchukua jina kwenye ukoo. Kwa sababu unaweza wewe ukawa umetengwa lakini wenzio bado wanaabudu miungu. Umenielewa mpaka hapo? Alijua anaweza akabeba maroho huko akipewa jina la huko. Ndio maana Mungu akaja na jina linaitwa Yohana, yani Mungu ni mwenye neema. Haleluya. Kiebrania ni Yohanan. Utagundua majina ya watumishi wote wakubwa kwenye Biblia yalikuwa yanaanza na Mungu ni, Mungu ni Samueli. Umenielewa? El ile mwishoni. Malaika wote wamepewa majina kutoka kwa Mungu. Umenielewa? Rafaeli, Mungu ni mponyaji. Umeelewa? Lazima ujue. Haleluya. So lazima ujue jina ni roho. Kwa hiyo wewe ambaye ulimpa mtoto wako jina ambao unajua kabisa bibi yake ni mchawi au mama yako ni mshirikina au kwenye ukoo wanaabudu miungu, maana yake ulifanya kosa. Ulikosea. Sema amina. Yes. Hii unapaswa uelewe. So jina hubeba roho. Ngoja nikwambie, kuna aina mbili ambao unaweza ukaamua wewe mtoto abebe aina gani ya roho. Cha kwanza, kwa kuchukua jina la kurithi.
Umenielewa? Kwa kuchukua jina la nini? La kurithi. Namba mbili, kwa sababu you need guidance from God. Unahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukachukua jina ukachukulia kawaida, lakini kumbe yule mtu tayari ana mlango wa maroho ya mizimu ya kwenye ukoo wao. Wewe unamuona tu ni mzuri, anaendaga kanisani, anafanyaga. Ngoja nikwambie, mtu anaweza kuwa anaenda kanisani na anasumbuliwa na mizimu. Vizuri mno. Mizimu, ngoja nikwambie, mizimu inaweza kukuruhusu kwenda kanisani ila ikakuzuia biashara isikue. Mizimu inaweza kukuruhusu kwenda kanisani ila usimalize form 6, wote mkawa mnaishia form 6. Mizimu inaweza kukuruhusu kwenda kanisani ila ndoa hapana. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo usifikiri mizimu eti itakuja ijionyeshe kwa namna fulani. No, mizimu inajificha, inachaguaga engo moja, afu inakaa hapo. Na mtu yeyote ambaye yuko chini ya mizimu ana uhalali kwa mizimu. Ukichukua jina lake na wewe umebeba uhalali ule wa kutawaliwa na mizimu. Hiyo ni sehemu ya kwanza kwa kulisi. Njia ya pili ni maana ya jina. Mtoto ukimpa jina Tabu, umeruhusu tabu zimfate. Mtoto ukimpa jina la Majuto, umeruhusu majuto yamfate. Umenielewa? Kuna mtu anaitwa Yabesi, jina lake lilikuwa linamaanisha huzuni. Huyu alikuwa na huzuni, japokuwa alikuwa amefanikiwa, lakini bado alikuwa anaishi kwenye maisha ya huzuni. Unaona bado anarudi kwa Mungu anamwambia Bwana, si tunaelewana mpaka hapo? Kasome kitabu cha Mambo ya Nyakati. Umenielewa? Kuna mtu alikuwa anaitwa Nabali. Alikuwa mpumbavu na kweli jamaa alikuwa mpumbavu. Daudi anatuma watu waende kwa huyu jamaa anaitwa Nabali wakamsaidie vijana wake, kwa sababu alikuwa tajiri sana. Uweze uelewe, unaweza kuwa tajiri na bado mpumbavu, kwa sababu upumbavu ni ka kitu ambako kanakuwepo kwenye eneo fulani. Kuna watu kabisa wana PhD lakini ni wapumbavu kwenye mambo ya kiroho. Umenielewa? Yes. So, na dalili ya kwanza ya kujua mtu ni mpumbavu, Biblia inasema mpumbavu amesema hayuko, hapana Mungu. Dalili ya kwanza ya mtu mpumbavu ni mtu ambaye haamini. Yaani maarifa ya kiroho anayawekea mipaka. Huyo ni mtu mpumbavu. Tunaona huyu Nabali jina lake lilikuwa linamaanisha mpumbavu. Sawa. Na Daudi alivyotuma wale vijana, wanafika kwa Nabali, wanasema kwamba tumekuja tukusaidie bwana. Nabali anaanza kuwaambia, nyie mmetumwa na Daudi. Daudi yupi huyo? Mtumwa, kwa sababu jamaa alikuwa anamjua. Alikuwa anamjua Daudi before hajawa mfalme. Kwa hiyo anaanza kushangaa kwa sababu yeye ni mtajiri. Anashangaa huyu mtoto wa Yese, na Yese mwenyewe hakuwa mtu ambaye ana fedha sana. Umenielewa mpaka hapo? So jamaa anaanza kwanza kutukana kuanzia kwa baba yake kule. Alafu anamuita mtumwa. Umenielewa? Alafu anaambia mtu mwenyewe simjui. Kumbuka huyo ni mfalme muda huo. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Nabali. Jamaa alikuwa na matukio ya ajabu ajabu. Maana yake ni nini? Yaani ule upumbavu haukutoka kwa sababu jina lake lilikuwa pumbavu, japokuwa alifanikiwa. Umenielewa? Yaani kuna watu unaweza ukawa una udhaifu fulani. Maisha yanaenda vizuri, una ka udhaifu, kumbe kale ka udhaifu ni jina ulilonalo. Huyu jamaa alikuwa na mali na kila kitu, lakini upumbavu ulikuwa ndani yake. Umenielewa? Kuna watu wamepewa majina ya uzinzi. Mtoto unamuita Yezebeli, unategemea nini? Hata kama atafanikiwa, lakini atakuwa anatongoza wanaume, analala nao. Umenielewa mpaka hapo? Mtoto unamuita Yezebeli, unajua Yezebeli maana yake nini? Haya ndio matatizo ambayo watu wanayo. Watu wanapenda tu jina Yezebeli. Linasikika vizuri. Unafikiri jina ni herufi? No, jina limebeba roho na tabia. Haleluya. Huyu Nabali, ngoja tukamsome kwenye Samueli wa kwanza 25. Usije ukasema mtumishi hiyo iko wapi? Huyu Nabali. Samueli wa kwanza, naomba uisome tu hii 25 yote itakusaidia. Lakini mimi nitakusomea tu hapa. Na utajua kweli jamaa alikuwa mpumbavu. Alikuwa analewa, fanya ujinga mwingi sana. Samueli wa kwanza 25:25, na kusii bwana wangu wewe usimwangalie. Sasa huyu Nabali alikuwa na mke wake ambaye ni Abigaili. Huyu Abigaili alikuwa ni mwanamke mwenye hekima sana. Na ngoja nikwambie moja ya kwa nini tunamuona Nabali ni tajiri na ana upumbavu ni kwa sababu alipata neema ya mwanamke. Ngoja nikwambie, huyu mwanamke angekuwa mpumbavu na yeye, huo upumbavu wa Nabali ungeonekana zaidi.
Yaani mwanamke, Biblia inavyosema, naye Bwana amefanya neno jipya kuwa mwanamke atakuwa mlinzi wa mwanaume, atamlinda mmewe. Unajua inamaanisha nini? Mwanamke akiwa na hekima, moja ya kazi yake ni kwamba atalinda ule udhaifu wa mwanaume usijifunue automatic. Umenielewa? Sijui kama unanielewa, lakini mwanamke akiwa mpumbavu na mwanaume mpumbavu, ule upumbavu atahakikisha unajidhihirisha, kwa sababu mwanamke atazungumza upumbavu ambao utafichua upumbavu wa mwanaume, hata kuwa mlinzi. Ndio maana ni hivi, mwanaume akikosea kuoa mwanamke, kwishnei. Mwanaume akipatia mwanamke, kuna namna anaweza akapata ulinzi, analindwa. Yes, hii ni kweli kabisa. Lakini ikitokea mwanaume ukakosea mwanamke, kwa heri, haijalishi una upako gani, ni hatari. Ndio maana mwanaume lazima awe makini sana na mwanamke. Ndio maana shetani akitaka kukuharibia na kuletea mwanamke. Muulizeni Samson, atawasimulia. Haleluya. So naomba nikusomee Samueli wa kwanza 25:25. Abigaili sasa anasema, nakusihi bwana wangu, anasema na Daudi, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Nabali jina lake lilikuwa linamaanisha upumbavu, na alikuwa mpumbavu kama jina lake. Sasa wewe unakuja unamuita jina mtoto wako Tabu, sijui Sikuzani, Majuto, Yezebeli, Diana. Kuna mungu mmoja anaitwa Mungu nani? Atemi. Kisa umeliona kwenye Biblia. Unajua kuna watu wanatafuta majina kwenye Biblia. Wanatafuta majina kwenye Biblia. Diana silipo kwenye Biblia. Sio kila jina ambalo lipo kwenye Biblia, kwa sababu kwenye Biblia kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Okay, kuna mtu anasema watakatifu. Hata kama ni mtakatifu, angalia jina lake linamaanisha nini. Kwa sababu wewe nikwambie, usifikiri kwa sababu umechukua jina, yani usifikiri kwa sababu umechukua jina la mtakatifu basi unafikiria, kwa sababu wewe nikwambie utakatifu, ngoja nisiingie deep sana. Mungu peke yake ndiye anayeweza kujua kwamba huyu mtu atakuja mbinguni au ataenda kuzimu. Ukikosea ukampa mtu jina, alafu yule mtu umeenda direct kwa sababu ya mtu huyu, alafu yule mtu akawa kuzimu, maana yake umefungua mlango wa kuzimu. Mizimu, miungu imepata nafasi. Una uhakika na huyo mtu. Umenielewa? Haya, ukachukua jina lake, kwa mfano, unaweza ukakuta, kwa sababu jina linaweza likasafishwa. Unaweza ukamkuta labda anaitwa Nabali, maana yake si mpumbavu. Haya, kwenye maisha yake kuna namna alifunguliwa. Umenielewa? Lakini alifunguliwa kinyume na hilo jina. Mungu alilitakasa. Usifikiri sasa na wewe eti kwa sababu umeliita utatakaswa automatic. No, litakuwa na maana ile ile ya asili. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu Mungu anaweza kulitakasa jina. Okay, nitakuelekeza hapa very soon. Lakini pia jina linaweza likachafuliwa. So namba mbili ni hiyo. Naomba, lakini pia ukisoma utaelewa kwamba jina linabeba roho. Ukisoma Yakobo, sawa eh? Soma Yakobo kitabu cha Mwanzo 27 yote. Yakobo maana yake ilikuwa ni mdanganyifu au mnyang'anyi. Na jamaa anazaliwa anatoka nje kashikilia. Unajua kwa nini walimuita hilo? Walimuita hilo jina kwa sababu alivyokuwa anatoka kwenye, kwa sababu alizaliwa mapacha na Esau. Alivyokuwa anatoka tumboni alikuwa ameshika kisigino. Maana yake nyingine ni mshika kisigino au mdanganyifu. Maana yake alikuwa ameshika hatua za mwenzie. Mwizi, tapeli, okay? Kwa hiyo wakaona wamuite nini? Yakobo. Ili kosa huwa wanafanya watu wengi. Wazazi walifanya kosa. Wazazi wengi, kwa mfano, kama mfano Yabesi, mama yake alimpata Yabesi kwenye huzuni, akamuita mtoto wake Huzuni, yani Yabesi. Alafu tunakuja kumuona amefanikiwa, lakini bado ile huzuni haijatoka kwenye maisha yake. Bado anaishi kwenye huzuni. Ni mtu aliyefanikiwa, lakini bado anaishi kwenye huzuni. Ngoja nikwambie, hiki kitu kikusaidia kuelewa, mtoto wa Mungu. Wazazi wengi wamekosea hapa. Baada ya kuona mama umebeba mimba, mtoto umeteseka sana, umepitia hiki na hiki, labda umemzalia barabarani, alafu mtoto unamuita Majuto. Ulichofanya umefungua mlango wa adui kuleta majuto juu ya huyo mtoto.
Nawaambia hivi, unaweza ukaanza kusema mbona yupo lakini hapitii shida nini? Siku shetani akiamka ndo utajua. Aende kwenye kusudi tu la Mungu. Shetani hana muda na mtu ambaye haishi kusudi la Mungu. Hana muda naye, atamwacha tu aishi huko anakopuyanga. Siku ambayo kama ni mtumishi ataamua kuwa mtumishi ndo atapigwa vita. Mimi nawaambia ukweli. Kuna dada mimi nimemfanyia huduma. Yale maroho yakawa yanasema hivi, huyu alikuwa vizuri tu, ila alifika muda maana alitaka awe mganga. Ikafika muda akaanza kumjua Mungu. Alipoanza kumjua Mungu hakuwa na malezi. Akaanza tu kuwa anasali anaomba, yakaingia, yakasema hapana, unakoelekea sio, wewe ni mganga, huwezi kuwa mtumishi. Maana yake ni hivi, aliishi tu maisha mazuri. Na mapepo yalikuwa yanasema si hatumjui kwa hili jina, tunamjua kwa jina hili. Ngoja niwaambie, huyu dada sijajua hata anaweza akatoa ushahidi, ushuhuda kama ataweza, kama aliambiwa hicho kitu. Mapepo mwenyewe anasema tunamjua kwa jina hili sisi. Yaani yalikuwa yanajua jina fulani, alafu yani yalikuwa yanatumia jina ambalo yamempa mwenyewe. Umenielewa mpaka hapo? Lile jina ambalo anaitwa hayalitaki. Na yote majina of course alikuwa anaitwa yote mawili, lakini jina ambalo yalimpa mwenyewe ni moja, ambao wanaitaga jina la ukoo. Umenielewa? So unajua kama kanda ya ziwa, kanda ya ziwa watu wanapewa majina mawili, la ukoo na la ubatizo. Nataka nikwambie hilo la ubatizo ni la Mungu, la ukoo ni la mizimu. Yaani ndio tafsiri yake kiurahisi. Tuwe makini sana tafadhali. Tunaona Yakobo alipewa jina mdanganyifu. Tunamuona Yakobo alichokuja kufanya ni sawa sana jina lake lile lile. Lakini Yakobo anakuja kuanza kupokea kuishi kusudi baada ya kubadilishwa jina na kuwa Israeli. Na ndio tunaona taifa la Israeli linazaliwa. Mimi nakwambia hilo taifa la Israeli singezaliwa kama huyu Yakobo asingebadilishwa jina. Kubadilishwa jina kwa Yakobo ilikuwa ni kubadilishwa kwa kusudi, kutoka kuwa mnyang'anyi kuwa mdanganyifu na kuwa baba wa Israeli, kuwa mbarikiwa. Haleluya. Namba 3, jina linaweza kuchafuliwa. Yaani jina linaweza likachafuliwa. Unajua kwa sababu gani? Ngoja niwafundishe kitu. Kuna watu mnafikiri ukimuita mtoto Maria, kwa sababu kwenye Biblia ni kuna Maria, Mariamu au Maria, basi tayari ni safi. Ni safi, ni safi. No, no, no. Kama kuna mama yako, kuna bibi yako anaitwa Maria. Hujawahi kukutana na mchawi anaitwa Maria? Unadhani alikuwa mchawi kwa sababu gani? Jina lilikuwa Maria lakini linaweza kuchafuliwa. Yaani jina linaweza kubebeshwa roho nyingine. Yaani jina ni kipokeo, ni kifungashio, linaweza kupokea roho yoyote. Na jina linaweza likasafishwa pia. Umenielewa? Anaweza akawa anaitwa Yosefu kabisa lakini ni mchawi. Maana yake jina Yosefu linaweza linanyumbulika, linaweza kubeba roho yoyote. Umenielewa? You have to know this. So jina linaweza kuchafuliwa. Na jina likishakuwa chafu lazima libadilishwe. Lisipobadilishwa, hasa pale ambapo limebeba roho. Unaweza akawa anaitwa Maria, lakini ile jina Maria limebeba nini? Mizimu ya ukoo. Kwa sababu Maria alikuwa bibi yao, mama bibi huko nyuma alikuwa mganga. Umenielewa? Sasa wewe unasema tu Maria kwa sababu eti lipo kwenye no, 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 hatuiti hivyo. Lazima upige magoti chini ndugu yangu. Mungu atusaidie sana. So jina linaweza kuchafuliwa. Ukisoma Matendo ya Mitume 13:6 hadi 11, naomba mjitahidi hii mistari mwe mnasoma. Sawa eh? Kuna jamaa hapo anaitwa Ba Yesu. Hey. Mungu atusaidie sana. Ba Yesu, jina zuri sana, Ba Yesu. Unajua maana ya Ba Yesu maana yake nini? Mwana wa Yesu. Mwana wa Yesu. Jamaa alikuwa anajiita mwana wa Yesu. Ni Myahudi huyu. Maana yake ni mwana wa mkombozi. Mwana wa mkombozi. Jina zuri sana. Ngoja nikusomee. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, akaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Ba Yesu. Umeona jina la Yesu lilivyochafuliwa hapo? Huyu jamaa ni mchawi, lakini jina lake unaliona lilivyo zuri. Mwana wa Yesu. Hey. Yaani huyu ni mwana wa Yesu, lakini ni mchawi. Jina lina sapoti, lina maana nzuri kabisa. Lakini kuna roho ambayo limebeba. Ile roho ikachafua lile jina. Umenielewa mpaka hapo? Ndio maana jina lazima litoke kwa Mungu, kwa sababu unaweza ukaliona zuri lakini kumbe tayari limebebeshwa roho za ajabu. Ukalisishwa. Ni Maria ndio, lakini huyo bibi yake ni mchawi, atabeba na huo uchawi. Unaona Ba Yesu, mwana wa Yesu, Lakini jina lilikuwa limebeba roho ya uchawi. Inaendelea mstari wa 7, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake huyo Bar Yesu sasa, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akajaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, umenielewa, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Tunaona hapa jamaa alimpiga upofu, Paulo alimpiga upofu huyu Bar Yesu. Jina zuri lakini limechafuka. Ndio maana nakwambia jina sio herufi. Sio kwa sababu ni Maria basi ni Bikira Maria. Sio kwa sababu ni Bar Yesu basi ni mwana wa Yesu. Umenielewa mpaka? Sio kwa sababu ni Yosefu basi Yosefu. Unakaa unaangalia, mbona jina langu mimi zuri sana. Sikiliza, hatuchukui majina kwa kuingia tu sehemu na kudownload. Hatuingii ku Google majina. Mimi mwenyewe nilikuwa na Google. Naomba mnielewe tu. Sawa? Yes. Hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifundisha na kitakusaidia. Unajua ukiwa na kakiburi kidogo, hii semina utaona inadanganya. Yes, kwa sababu nakupa hadi maandiko, lakini kuna mtu unaona bado kuna uzito. Unadhani Mungu alikuwa anafanya makosa kubadili majina? Unadhani ilikuwa ni swala la herufi? Kwamba alikuwa anashindwa kuyatamka? Yalikuwa ni magumu mdomoni kuyataja? Hamna. Mungu ni roho, hafanyi mambo kimwili, anafanya mambo kiroho. Haleluya. Chochote ambacho Mungu unaona anakifanya kwenye maandiko ni cha kiroho. Hiyo ni namba 3. Kwa jina linaweza kuchafuliwa na jina of course linaweza likasafishwa. Mungu anasafishaga majina. Umenielewa? Yesu. Lakini huyo my friend usiseme nitamuita tu ili jina Mungu atakuja asafishe. No. Ni Mungu mwenyewe kutokea. Kuna mtumishi mmoja jina lake mwisho linaitwa Sumbe. Okay? Huyu yeye jina hilo Sumbe lilikuwa limefungamanishwa na mizimu. Mungu akamwambia, alivyokuwa anamuinua akamwambia, shetani atakuja kukamate kwenye jina. Kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Nilisafishe jina lako. Kwa hiyo akamwelekeza ambacho nitakifanya ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Fanya hiki na hiki na hiki na hiki na jina lako litakuwa limesafishwa. So huyo hakubadilishiwa jina ila lilisafishwa. Hiyo my friend ya kusafishwa, la kupitishwa kwenye moto ni Mungu mwenyewe aseme. Kama hajasema, solution ni kubadili jina. Na hata kubadili jina ni Mungu huwa anasema kwamba jina hili ni tatizo. Utajuaje jina sio tatizo my friend? Unamhitaji Roho Mtakatifu. Hapo ndo kuna kitu kinaitwa ufunuo. Hapo ndo zinakuja zile karama za ufunuo. Hautajua kwa akili zako za PhD. Umenielewa? Na kwenye maombi utaenda kujua. Tutakuwa na maombi ya nguvu sana. Kila jina ambalo umepewa na mizimu tutaharibu na kuteketeza, na utajua jina ulilopewa sio sahihi. Njia rahisi ya kujua hili jina, yani ukishajua jina umepewa na mizimu, liangalie maana yake nini, afu geuza. Umenielewa? Geuza. Maana yake kusudi, yani maana yake kwa sababu shetani ni mjanja. Ukiona haya majina yote anayowapa, tekniki yake ni moja. Anakupa jina kinyume na jina la Mungu. Kwa hiyo na sisi ukishajua, kama hujapata ufunuo, huna ufunuo, maana yake ni very easy. Umenielewa? Yes. Raba shanta. Kitendo cha kubadili jina lako ni kitu cha kiroho. Hata kama mavyeti hayatabadilika huko, lakini lile jina hakikisha unalikataa. Usilitumie hilo jina. Okay? Yes. Hata kama ni mtandaoni, badili kabisa jina lako. Japokuwa vyeti vya duniani vitasema hivi, lakini wewe anza kukataa, itwa jina ambalo unataka iwe. Namba 4, jina hubeba hatima, hubeba hatia, hubeba laana, hubeba baraka. Hilo ni jina. Sawa eh? So kwa mfano hatima ya Yakobo ilikuwa imekamatwa kwa sababu ya jina. Umenielewa eh? Asingekuwa baba wa Israeli, I'm telling you. Ndio maana unamuona anadhulumiwa hapo mwanzoni, anafanyiwa hiki, anafanyiwa hiki. Baada ya kubadilishwa jina tunamuona hata hekima inaongezeka. Na Yakobo alibadilishwa jina baada ya kutupa ile miungu ya nyumbani kwao. Kuna watu mnataka kubadilishwa jina na bado mmeishikilia miungu, mizimu kwa waganga. Hapana, unacheza mchezo. Ili ubadilishwe jina lazima uwe tayari kuacha. Haleluya. Hatima yako imeshikwa kwenye jina. Jina inaweza likawa na hatia. Jina inaweza likawa na madai kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa?
Yaani madai ya babu yako, ukipewa jina anadaiwa. Kama alikuwa muuaji, kuna damu inalia, ataendelea kudaiwa hatia hiyo. Kuna watu wanatembea kwenye laana kwa sababu walipewa majina ya watu ambao walikuwa wamelaaniwa. So laana apart from inatembeaga kwenye damu, inaweza kurisishwa kupitia jina. Na baraka iko hivyo hivyo. Umenielewa mpaka hapo? Yes, ukipewa jina hilo barikiwa, umebarikiwa. Ndio maana tunaona Yakobo anapewa jina Israeli, maana yake mbarikiwa, anabarikiwa kupitia jina. Umenielewa? Yohana Mbatizaji, wazazi wake wanagombana kumpa jina kwa sababu Mungu alijua jina ni hatima ya huyu mtu na alitumwa kutengeneza njia. Na Yohana maana yake ni Mungu, Mungu ni mwenye neema. Kama angepewa jina jingine, maana yake ile hatima yake ingezuiliwa. Angetembea kwenye laana, angetembea kwenye hatua, kwenye hatia. Jina ni utukufu wa mtu. Umenielewa? Jina ni heshima yako. Lazima uelewe hapa, itakusaidia. Kuna watu mnatembea kwenye nuksi na mikosi kwa sababu ya majina mliopewa. Yaani jina tu yenyewe limejikataa. Okay, namba 5. Mtu mmoja anaweza kuwa na majina zaidi ya moja. Kwa sababu jina hubeba roho. Na mtu mmoja anaweza kuwa na maroho zaidi ya moja. Unaweza kuwa na roho ya uzinzi, muda huo na roho ya ujinga, roho ya udini, muda huo huo. Okay? Maana yake jina lako linaweza likabeba roho zaidi ya moja. Na wazazi wengi hapa ndo waliharibu. Kuna dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda. Yaani wazazi wamegombana kumpa jina ndugu wa huko. Okay, wanaume wamekubaliana wakampa jina. Alafu ndugu anakuja, hapana hilo jina, na sisi tunataka jina letu. Hizo kuwa makini ukisikia wanasema hivyo. Kataa, mtoto ni wako, acha wakulaani. Lakini wewe unafuata Mungu anachosema. Watu wengi hizi huruma huruma za ajabu ajabu zinazofanya msimtii Mungu ndo zimewafunga. So what happened? Kilichotokea pale ni nini? Kinachotokea ni nini? Yohana Mbatizaji walianza kugombana. Mpaka baba mtu alipofunguliwa kinywa akasema, akaandika kwanza hapa akasema ni Yohana, ndo akakubali mashangazi. La sivyo ilikuwa ni vita. Sasa unakuta na wewe baba na wewe unayumbishwa tu, mama hauna maarifa. Haya maarifa ni ya muhimu sana. Na unatakiwa anze kuomba Mungu juu ya jina lako, jina mtoto wako. Umenielewa? Yes. Sio kila kifungo ni jina, lakini kuna watu wamefungwa kupitia majina. Na majina yanaweza kabeba. Mfano, mkikosea wazazi mkampa majina mawili mtoto, yani mkaunganisha majina. Mfano unajua kuna watu wanaitwa Grace Anna, Grace Anna. Yani kuna Grace, kuna Anna. Grace upande wa baba, Anna upande wa nani? Wa mama. Nataka nikwambie kama Grace imebeba mizimu ya ukoo na Anna imebeba mizimu ya ukoo, huyu mtoto kafungwa na mizimu ya pande mbili. Yani mmembebesha mizigo. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Na kwa sababu majina menyewe mmeyapata kwa sababu ya kuunganisha unganisha kwa ugomvi, huyo mtoto mnamharibu. Hebu ngoja nikupe bonus ya mwisho namba 6. Ngoja nikwambie, kuna watu mliitwa majina na babu zenu, sawa? Nikusomee tu kwamba ukipewa jina sio lazima uitwe ndio liwe lako. Yaani ni hivi. Si uko mtoto mdogo. Haya, mkakubaliana ukaitwa jina fulani, labda ya Tobanga, au wakakubaliana wakakuita jina labda Sikuzani au Shida. Umenielewa? Hata kama ndugu zako, unajua kuna ile upande wa baba. Kwa mfano wewe umekulia labda baba yako ni Muhaya wa Kagera, alafu umekulia Mwanza, si ndio? Maana yake ndugu wa Mwanza hawataita jina la wapi? La Kagera. Lakini kama jina alishapewa yule mtoto, hata kama hataitwa, lile jina linasoma kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu alilipokea. Ndio maana kuna watoto wakipewa majina wanalia. Maana yake hilo jina ni hatari. Mtoto amefiga out analia, anasema mnataka kuniharibia maisha. Sasa wewe mtoto umempa tu jina analia, wala ujiulizi why huna maarifa ya kiroho. Maarifa ya kiroho jamani ni kila kitu. Mimi nimewafundisha hapa ili wasaidie. Umenielewa? Yes. Mungu wa rehema nyingi akusaidie sana. Kuna watu mnachukua majina ya watu tu kama yalivyo mnaweka. Ni hatari sana. Naomba tusifanye mambo kwa mazoea. Tufanye mambo kwa mwongozo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Hii ni sehemu ya pili, ikubariki sana.
Na ikubadilishe. Unaweza ukajoin kwenye group letu la WhatsApp.